Vision 2030, madini ni maisha na utajiri.
Picha tamu sana hii. Mbona wale wa nyuma hawaji?
Ah, mimi napita moja moja.
Mpaka plate number inatoka.
Plate number imetoka.
Ah, anataka kushuka DC.
Kia. Katikati pale ndio kuna dimbwi.
Kama mnavyojua, leo siku ya Jumamosi tarehe 6 tumeendelea na ziara ya ukaguzi wa miradi, lakini pia kupitia maeneo ambayo yanafanya uzalishaji wa madini ndani ya wilaya. Wakati huo huo pia kuendelea kuangalia miundombinu ndani ya wilaya na halmashauri zetu zote tatu. Na leo tumejikita zaidi kwenye barabara ambazo ziko kwenye halmashauri ya Msalala. Na hasa ukizingatia kwamba kipindi hiki cha mvua tunajaribu kuangalia uharibifu ambao umefanyika na mvua ambazo zinaendelea. Sasa hivi mvua inaendelea, lakini mtajionea barabara ambayo tumepita. Kwa hiyo tunachofanya, tumeongozana pamoja na watu wa TARURA. Lengo na madhumuni ni kwamba tukishabaini maeneo haya ya kimkakati ndani ya wilaya, wenzetu wa TARURA wanakuja kuweza kuangalia namna ya kutengeneza mifumo sahihi ikiwemo mitaro na mambo mengine ndani ya mfumo mzima wa ujenzi wa barabara ambazo angalau zitahimili hizi mvua ambazo zinaendelea sasa hivi. Kama ambavyo nimesema, azma kubwa ya Vision 2030 ni kuhakikisha kwamba madini yanaenda kuwa na faida kwanza kwa serikali, pili kwa mwekezaji na tatu kwa wananchi wazawa wa nchi husika, mkoa husika, lakini na wilaya husika. Kwa hiyo sisi kama upande wa serikali tunahakikisha kwamba mazingira ni rafiki na wezeshi kwa wawekezaji ndani ya wilaya kuweza kufanya shughuli zao za uzalishaji, ikiwemo upatikanaji wa umeme ambao uko wa uhakika, lakini pia miundombinu ya barabara ya uhakika, kwa sababu kama ambavyo tunajua wenzetu wanafanya uchenjuaji, lakini wanafanya pia swala nzima la uchimbaji, kuna swala zima la usafirishaji wa madini. Sasa barabara kama hizi hata kiusalama pia ni changamoto. Japokuwa tunahakikisha pia upande wa serikali tunawapa ulinzi kuhakikisha kwamba mali ambazo wanakuwa nazo na kusafirisha zinakuwa ni salama. Sisi kama wilaya tumejikita kuhakikisha kwamba tunaongeza mapato ya own source, mapato ya ndani, kwa sababu tunatambua wazi TARURA kama TARURA wao wanafanya shughuli zao kupitia bajeti ambazo na wao pia wanazipitisha kupitia wizara husika. Lakini sisi tukaona pia kama wilaya kupitia halmashauri zetu zote tatu, yani nazungumzia halmashauri ya Msalala, halmashauri ya Ushetu, lakini na halmashauri ya manispaa ya Kahama, tunatenga fungu kwenye mapato ya ndani na kwenda kugawa kwenye kata zote ambazo ziko kwenye halmashauri zetu ili kuweza kufanya maboresho ya barabara zetu. Tuna vitendea kazi haya magreda na vitu vingine, kila halmashauri na magreda. Kikubwa ni kuhakikisha kwamba zile bajeti ambazo tumezitenga zinakwenda kununua vifaa ambavyo inawezekana vitahitajika, kwa sababu vitendea kazi kama vitendea kazi tunavyo, lakini sasa maeneo mengine kama barabara zitahitaji moram, tutaweka moram. Kama itahitaji changarawe, tutaweka changarawe kutokana na bajeti ambayo tayari tumeshaweka kutoka kwenye mapato yetu ya ndani.